Taasisi isiyo ya kiserikali ya Helen Keller International ya Marekani imekabidhi mradi wa huduma ya macho, yaani mtoto wa jicho, ikiwa ni awamu ya pili baada ya kumalizika mradi wa awali katika wilaya ya Songwe mkoa wa Songwe uliohusisha ugonjwa wa vikope. Akikabidhi mradi huo, ofisi ya mkuu wa mkoa wa Songwe, mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali la Helen Keller International Dr. Deogratias Damas Ngoma amesema huduma za uchunguzi na upasuaji ugonjwa wa mtoto wa jicho zitatolewa bure.
Kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, TAMISEMI pamoja na Wizara ya Mkoa na serikali ngazi ya mkoa wa Songwe na halmashauri ya Songwe DC, tutakuwa tukifanya kazi kwa pamoja katika mradi huu wa muhimu sana unaolenga watu ambao wana mtoto wa jicho au kwa kitaalamu ikiitwa cataract. Ni ugonjwa ambao unakamata sana watu wazima na unasababisha upofu, lakini ni fursa ambayo tumeipata kwa ajili ya kuwahudumia watu, na huduma hizi zitatolewa bila malipo. Kuna wadau ambao wametusapoti kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wewe mwananchi mwenye changamoto ya mtoto wa jicho, kazi yako ni kuhakikisha tu unafika kwenye vituo ambapo huduma zitakuwa zikitolewa na matibabu na gharama zote zitakuwa zikibebwa na mradi na utahusika. Kwa niwatie hamasa wananchi wote wa wilaya Songwe DC kufuata maelekezo ambayo yatakuwa yakitolewa na wataalamu wa afya ili tuweze kufika kwa wingi, tuweze kupata hizo huduma. Dalili za mtoto wa jicho ni kunakuwa na kitu cheupe katika jicho, maana ndio mtoto wenyewe, alafu mtu anaanza taratibu taratibu kupoteza uono. Inaweza ikawa kwenye jicho moja au macho yote mawili. Kwa hiyo utakuta kwamba ni mtu ambaye ameanza kupoteza taratibu taratibu, lakini mtu akiangaliwa na watu ndani ya jicho watakwambia kuna kitu cheupe ndani katika jicho lako ambacho sio kitu cha kawaida, kikifunika kile kitu cheusi. Vyanzo hasa kikubwa ni umri, ni kadri mtu anavyoendelea kukua ndio hasa chanzo kikubwa sana cha mtoto wa jicho ambaye tutakuwa tukishughulika zaidi. Viko vyanzo vingine, lakini chanzo kikubwa kinatokana na umri wa mtu. Kwa hiyo ni swala tu linalotokea kadri mtu anapoongezeka katika umri wake.
Naye Ernest Kisandu, mwakilishi kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI, amesema mradi huu umetambulishwa mkoa wa Songwe, lakini pia unatekelezwa katika wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya.
Tumekuja na wadau katika mkoa huu wa Songwe, wadau wa Helen Keller International ambao wanatekeleza mradi wao wa huduma za macho, na mradi huu ulikuwa unatekelezwa kwenye mkoa wa Mbeya katika halmashauri ya wilaya Mbarali, lakini na mkoa wa Songwe katika halmashauri ya wilaya ya Songwe. Na mradi kwa mkoa wa Songwe ulikuwa umeisha, ila kwa sasa hivi umeongezewa muda, na katika kuongezewa muda ila huduma imebadilika kutoka huduma ya trakoma mpaka sasa hivi kwenye mtoto wa jicho, ambapo watakuwa wanatoa huduma hizo katika halmashauri ya wilaya ya Songwe. Na sisi tumekuja ni katika kutambulisha mradi kwa ngazi ya mkoa, lakini pia kwa ngazi ya halmashauri kwenye halmashauri ya wilaya ya Songwe. Na kesho nadhani tutakuwa na kikao kule na CHMT. Leo tumeweza kufanikisha kukutana na waratibu au wasimamizi wa huduma za afya ngazi ya mkoa kwa maana ya RHMT wakiongozwa na mganga mkuu wa mkoa wa Songwe. Na tunachoshukuru Mungu ni kwamba mradi umepokelewa vizuri katika mkoa, na sasa tuna baraka zote, na sisi kama ofisi ya Rais TAMISEMI tukishirikiana na Wizara ya Afya tunatoa baraka zote kwa Helen Keller International kuweza kuendelea na huduma zao katika halmashauri ya wilaya ya Songwe.
Akipokea mradi huo, mganga mkuu wa mkoa wa Songwe Dr. Boniface Kasululu amesema ujio wa mradi huo umekuwa na faraja, ukiwa ni mwendelezo wa mradi wa awali wa huduma za vikope.
Nachoweza kusema kwa ujio wa mradi huu kwa ajili ya kushughulikia matatizo ya mtoto wa jicho katika mkoa wetu wa Songwe, nadhani kwanza ni faraja kupata, na kizuri zaidi ni mwendelezo wa mradi ambao tulikuwa nao awamu ya kwanza ambao ulikuwa unashughulika na matatizo ya macho, lakini kwenye eneo la vikope. Nasema hivyo kwa sababu tatizo katika mkoa wa Songwe lipo, na hususan katika wilaya ambayo tumeichagua au wilaya ambayo imependekezwa Kwa maana ya wilaya ya Songwe yenyewe. Kwa mujibu wa tafiti ambazo zilifanyika, matatizo haya ya macho kwa maana ya vikope pamoja na mtoto wa jicho yapo, na mkoa wetu ni miongoni mwa mikoa ambayo ina hilo tatizo. Na madhara makubwa ya matatizo haya kama tulivyoona yanaweza kupelekea mpaka upofu kwa mtu ambaye anapata madhara. Kwa hiyo ujio wa Helen Keller International pamoja na serikali kwa ujumla katika kutekeleza tena mradi huu katika awamu nyingine, sisi kama Wanasongwe tunafarijika sana. Wito wangu ni kwa wananchi katika mkoa mzima, lakini hususan katika wilaya ya Songwe kujitokeza, kwa sababu mradi huu unahusisha kuwatafuta watu wenye matatizo, kuhamasisha watu wenye changamoto ya matatizo haya kujitokeza na kufika katika maeneo ya huduma kwa ajili ya kupata huduma. Na kwa sasa katika wilaya ya Songwe tunakamilisha ujenzi wa hospitali ya wilaya, lakini pia tuna vituo vya afya ambavyo vinajengwa, na kupitia mradi huu tutapata vifaa, lakini pia wataalamu wetu wataweza kupatiwa mafunzo.
Taasisi isiyo ya kiserikali ya Helen Keller International inaunga mkono juhudi za serikali kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wanaondokana na upofu usio wa lazima kwa kukosa vipimo na matibabu ya macho kwa wakati.